Salimu katika jina la Kristo Yesu aliyeumba mbingu na nchi. Tumpe Yesu makofi. Zaburi ya 21 mstari wa kwanza. E Bwana Mfalme atazifurahia nguvu zako, na wokovu wako ataufanyia shangwe nyingi sana. Umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Maana umemsogezea baraka za heri, umemvika taji ya dhahabu safi kichwani pake. Alikuomba uhai, ukampa muda mrefu wa siku nyingi, milele na milele. Utukufu wake ni mkuu kwa wokovu wako, heshima na adhama waweka juu yake. Maana umemfanya kuwa baraka za milele, wamfurahisha kwa furaha ya uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nitaenda kukutamkisha baadhi ya maneno ya kumpa Mungu sifa na utukufu. Nitaenda kukutamkisha maneno ya kumpa Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya malango ya mwezi wa sita. Maana kwetu sisi hayo malango ya mwezi wa sita ni ya kumshukuru na kumtukuza kwa wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema wema wa Mungu, hauwezi ukakwepa kusema fadhili zake ambazo zinaishi na sisi na kudumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya hapo, katikati ya kumshukuru, praise wataimba nyimbo ya kumpa sifa Mungu aliye hai. Na wewe muimbie Mungu kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Hiyo ndio itakuwa prayer point yetu ya kwanza. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Sema asante Mungu wa haki. Moyo wangu na kusifu, moyo wangu na kutukuza. Na haya ni maneno yangu ya shukrani kwa sababu ya ushindi katika mwezi wa sita ambao ni malango ya nusu mwaka. Moyo wangu na kuhimidi na kukutukuza, maana nazifurahia nguvu zako na wokovu wako ulio mkuu uliofanya kwangu, na shangwe nyingi ambazo nazirudisha kwako. Maana ni mwezi naoamini ya kwamba haja ya moyo wangu zimekwisha julikana kwako, na kwa kuwa katika nusu mwaka ni mabadiliko ya msimu, moyo wangu na kushangilia kwa shangwe kama vile ndege walioko angani wanavyopaza sauti zao wakishangilia mapema, na mimi nakushangilia kabla sijafika. Maana shangwe yangu ya leo kwa njia ya ibada hii ni ishara ya shangwe iliyo kubwa. Sema, utukuzwe wewe Bwana, uwezaye kufanya mambo makubwa ambayo hata macho yangu hayajaona.
Mengine moyo wangu na sadiki ya kwamba utatenda, lakini kibinadamu najiuliza ni kwa namna gani. Lakini ninapokupa sifa leo ni ishara najilizisha ya kwamba njia zako hazichunguziki, na Mungu na sifa ya njia zako kutokuchunguzika. Na kushukuru kwa sababu haujazuilia matakwa ya mdomo wangu kuzungumza, na hautazuilia haja uliyoikusudia kuitenda kuanzia mwezi huu wa kwanza mpaka mwezi wa sita wa mashangilio. Maana ni wewe pekee univikae taji ya dhahabu safi kichwani mwangu. Ikiwa Kristo aliwekewa taji ya miiba ulioigeuza na kuwa taji ya dhahabu kwa utukufu uliomvika baada ya mauti ya msalaba, na mimi naamini mwezi wa sita kuna taji ya ushindi, si taji yoyote ile, bali ni taji ya dhahabu iliyo safi. Nimekuomba uhai, umeniongezea siku za kuishi, umenipa muda mrefu wa kuishi milele na milele. Jina lako nalitukuza, jina lako nalihimidi. Sema utukufu na wewe, wokovu na wewe, heshima na adhama na wewe. Asante kwa sababu umenifanyizia baraka za milele. Asante kwa sababu nimezitumaini fadhili zako. Asante kwa sababu ya mkono wako ambao hautaruhusu adui apuputishe matunda ambayo yatakuwa ni ya kuvuna. Asante kwa sababu hakuna ubaya utakaoinuka na kufanikiwa kinyume na mapenzi yako uliyoyaweka kwangu. Pokea sifa e Bwana. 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 Malango ya mwezi wa sita ni malango ya shukrani, ni malango ya ibada ya shukrani. Ewe mwezi wa sita, pokea sifa za Mungu aliye hai. Ewe Mungu aliye hai, pokea sifa na utukufu. Heshima na utukufu.
Na sifa vyote ni vyako wewe, matendo yako ni ajabu. Ubarikiwe Bwana, uinuliwe. Oh, heshima na utukufu na sifa vyote, maana matendo yako Bwana ni ajabu. Yesu, barikiwe, barikiwe,
Sema, Mungu ninayekuabudu, moyo wangu nakupa heshima, na siku zote unapopewa heshima na kinywa ambacho kimebeba maneno ambayo si ya kubahatisha, maneno yatokayo ndani na kiini cha moyo. Waga Mungu haunyamazi. Hakuna siku uliopewa sifa, hakuna siku uliopewa sifa na mwanadamu uliyemuumba kwa mfano wako na ukakaa kimya. Na mimi siku hii ya leo, haja nilionayo itokayo kwenye nia ya moyo wangu ni kukupa wewe sifa, ni kukupa wewe utukufu, maana uko peke yako. Mungu utendaye, Mungu ufanyaye, hakuna aliye na mkono kama wako, hakuna aliye na uweza kama wako. Wewe umetenda na utatenda, wewe umefanya na utafanya. Mwezi wa sita hautakuwa mwezi wa kilio, utakuwa ni mwezi wa shangwe. Hautakuwa mwezi wa maombolezo, utakuwa mwezi wa ushindi. Hautakuwa mwezi wa misiba. Wewe utageuza matanga yangu kuwa sherehe, utageuza matanga yangu kuwa shangwe, utageuza misiba na kuwa mashangilio, utageuza kukosa na kuwa kupata, utageuza kupoteza, utaweka kukusanya, utageuza kuondokewa, utaweka kurejeshewa kwa damu ya Yesu. Sema wewe ni baba na sina baba mwingine kama wewe. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe, wewe, oh, wewe, tumaini langu wewe, wewe, oh, maficho yangu wewe, wewe, wewe tegemeo la familia yangu. Oh, wewe, wewe, wewe Yesu, wewe mfariji wangu, wewe ni Baba.
Sema na sadiki kutoka ndani ya nia ya moyo wangu, mwezi wa sita, Mungu unastahili heshima na adhama, nimetanguliza shukrani zangu mbele ya kiti chako cha rehema, huku nikikiri mwezi wa sita, Mungu utajifunua katika nafasi ya ubaba, maana hakuna baba ambaye yuko tayari mtoto wake amuombe mkate, yeye ampe jiwe. Maana hakuna baba ambaye ataacha ziki ikae kwa mtoto wake. Hakuna baba atakayeshindwa kulinda uzao. Ndio maana katika nafasi ya ubaba, wewe ni jemedari, wewe ni kiongozi, wewe ndio mwenye kauli ya mwisho, wewe ndio ufunguaye njia, Hii ni ishara mwezi wa sita. Baba, pokea sifa kwa sababu utajifunua, kwa sababu utajifunua. Pokea sifa za milele kwa sababu itajulikana uko Baba ninayekuabudu. Sema itajulikana, itajulikana ya kwamba mimi sio yatima. Itajulikana ya kwamba yuko Baba. Sema itajulikana yuko Baba ajuaye thamani yangu, ajuaye alitumia madini gani akaniumba, ajuaye kwa nini nilikuwa na kimo hiki, kwa nini nimezaliwa nilipozaliwa. Sema mwezi wa sita, mwezi wa sita itajulikana kwenye kila eneo ya kwamba yuko Baba. Apokea heshima, apokea sifa, apokea adama. Sema mwezi wa sita, mwezi wa sita itajulikana ya kwamba yuko Baba, itajulikana ya kwamba yuko Baba ninayemwabudu, ninayempenda, ninayemwinulia ibada. Sema mwezi wa sita, kweli ya baba yangu, kweli ya baba yangu, kweli ya baba yangu, kweli ya baba yangu itajulikana kwa matendo yake yaliyo ya ajabu, itajulikana kwa matendo yake ya pekee. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Sema pokea sifa, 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 pokea sifa. There is a power kwenye kumpa sifa. There is a power kwenye kumpa sifa. Open your mouth, give him the praise, give him the bosakaraba koramandorobo sandaya korababababa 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 baba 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 baba.
Sijaona kama wewe, Muumbaji wa mbingu na nchi.
Mpe sifa. Leo maombi yetu ni ya tofauti sana. Orabashataya korabababababa kitarabosataya korabababasokorabo ibobosa ibobobosa ibobobosata karamanda roboshata mandaramasotaya karamandaraba korabashatarabo karamando
Roho yangu ya kusifu wewe mfalme, jina lako Bwana wangu, mabaya yote yapita. Nani atayesimama mbele zako?
karabashata karamasataya
Umo mmoja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa yako Bwana ni makubwa.
shandarabosata karabasataya korobababo karabasata
Kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe. Nguvu zako Bwana wangu zinatisha. Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu,
karababababo karababababa karaboshandarabo korimanda rabosanda koriboshandarabo koribabasataya korimanda rabasata korabasataya manda koribababashata koramando robosa korimanda rabosanda korimanda rabosa korimanda rabosa korimanda rabasata korimanda rabasata korimanda rabosa koriboshata.
Muumbaji wa vyote. Ni nini Bwana wangu Yesu iliyo ngumu kwako? Yote unaweza, Muumbaji wa vyote. Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, Muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Yote unaweza,
Posokorimanda rabadaya. Rakataya basataya mando. Korikata rabosoya. Koripata rabasata. Koriposo koribosa. Koriboso koribataya. Father raboshikataya. Korimanda rabasataya. Mungu, hii ni imani ya ajabu umetupa ya kukupa sifa na utukufu kwa mambo ambayo rikotaya basataya korimanda rabasataya koriposakapo koriposhataya koripashataya. Oh, ardhi msifu Mungu ninayemtumikia, ardhi msifu Mungu ninayeabudu. Nyuma yangu msifu Bwana, kwa maana fadhili zake si za leo peke yake, bali ni za milele. Ardhi msifu Bwana, magari yangu msifu Bwana, nguo zangu msifu Bwana, chakula msifu Bwana, kila nilicho nacho msifu Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele, kwa maana wema wake ni wa milele. Hata juu ya hii madhabahu, kuanzia Pastor Sunbella na nyumba yake, Pastor Sunbella na nyumba yake, mimi mchungaji John na nyumba yangu, Baba, kwa pamoja tunakupa sifa kwa sababu mwezi wa sita we are going to experience extraordinary celebration. We are going to experience extraordinary praise. We are going to experience and defend Yaposa to be defined. We are going to experience tough cases to change. We are going to experience Karabashataya, Korimandorobosata. How great your name. Korabasataya, Korabashataya mandorobosata. Ardhi msifu Bwana, maana nitamiliki. Ardhi msifu Bwana, maana nitazimiliki. Manyumba msifu Bwana, maana fadhili zake ni za milele. Whatever you want, praise the Lord. Whatever I need, praise the Lord. Chochote nachokihitaji, praise the Lord. Chochote nachokitarajia, praise the Lord. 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 Mungu, kwa lugha ya mama yangu wanasemaga seba kujiwe, seba kujiwe, seba kujiwe, seba kujiwe, seba kujiwe. Korabasataya, koramandorobosata, koriposataya, korabababababa, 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 korababababa. Marango anajiuliza kuna nini? Mungu anawaambia kuna mambo makubwa, ndio maana wananishukuru. Marango anajiuliza kuna nini? Jehova anawaambia I'm the Lord of praise. Yada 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 porobo sataya koramanda mando koraba sataya baba bosaya bo koramando robo sata korimanda kamasata koraba sata rapa korimando robo sata koramanda ramashata korimanda rapa. Pokea sifa, maana hata unywele wetu hautatoka. Pokea sifa, maana hatutapoteza. Pokea sifa mandarabashata. Pokea sifa Baba, maana matumbo ya uzazi yatakuwa yamebeba wana. Pokea sifa Bwana, maana juu ya hii madhabahu wasiolewa wataenda kuolewa. Pokea sifa, wasiokuwa na kazi watakuja kushuhudia, wasiokuwa na biashara watakuja kushuhudia, wasiokuwa na nyumba watakuja kushuhudia, wasiokuwa na makampuni watakuja kushuhudia. Orapashakataya koramandorobosata korabashataraba korabashatayaba koraba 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 koraba.
Baba, kwa vinubi tunakusifu, kwa vinubi tunakusifu, kwa vinubi tunakusifu, kwa ngoma, kwa vinanda, kwa magitaa. We praise you, Lord. We praise you, Lord. We praise you, Lord. Kwa ngoma tunakusifu, kwa ngoma tunakusifu, kwa ngoma tunakusifu, kwa ngoma tunakusifu, kwa ngoma tunakusifu mfalme, kwa ngoma tunakusifu mfalme, kwa ngoma tunakutukuza, kwa ngoma tunakutukuza, kwa ngoma tunakutukuza mfalme. Kwa rabashata rabosayabo, kwa rabababababa, kwa rabababababa. Sifa zako na zivume, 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 sifa zako na zivume. Kwa ngoma tunakusifu, kwa ngoma tunakusifu, kwa ngoma tunakusifu. Sifa zako na zivume, sifa zako na zivume, sifa zako na zivume, sifa zako na zivume. Taposhataya, mwambieni Bwana matendo yake ni ajabu kama nini. Karabasataya, mwezi wa sita, sifa zivume, sifa zivume, sifa zivume. Kwa ngoma, kwa ngoma, kwa ngoma, sifa zina wewe, kwa ngoma, kwa ngoma, kwa ngoma, posha, kwa ngoma, sifa zivume, sifa zivume, sifa zivume, sifa zivume, sifa zivume, sifa zivume, sifa zivume. Waliotasa wanaenda kuzaa, wasiolewa wanaenda kuwa na familia. Oh, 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 you are here, you are here, you are here. The road of praise, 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 you are here. The road of praise. The road of praise. The Lord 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 of praise. The Lord, the Lord, the Lord, the Lord. My Father, my Father, my Aboshatai, the Lord of praise, the Lord of praise, the Lord of praise, the Lord of praise. Usifiwe, maana tutakuwa tushakanyaga mataifa, nchi na nchi tutakuwa tumeenda, nchi na nchi tutakuwa tumeenda, nchi na nchi tutakuwa tumeenda. Safari za kikazi, safari za biashara, safari binafsi, mataifa tutakanyaga, mataifa tutakanyaga. Tunakushukuru kwa sababu tutakanyaga mataifa. Tunakushukuru kwa sababu tutakanyaga mataifa. Tunakushukuru kwa sababu tutajenga nyumba. Tunakushukuru kwa sababu vitu vitabadilika. Oh, give him the praise. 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 He is a good God. He is a good God. Oh, mpe sifa. Hey, Marosa. He popo. He posata. He posata.
Iposata, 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 iposata. Yesu, Yesu, mwambie Baba. Yesu, mwambie Baba, tuko hapa tunasifu. Yesu, tell Father. Yesu, tell our good God, we are here, we are here, we are here, we are here. Yesu, Yesu, tell God, tell God we are here. Tell God we are here. We are here for June. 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 Jesus, tell God we are here. Inform God we are here. We are here to give praise. We are here to give honor. We are here. Jesus, tell our good Father, we are here to celebrate. We are here kumwambia asante. We are here to tell you thank you. Oh, oh, we are here to tell you thank you. Matumbo ya uzazi yako hapa kukwambia asante. Waliostaki kwenye career wako hapa na kukwambia asante. Waliostaki kwenye marriage wako hapa kukwambia asante. Ambao wana direction, they are here wakikwambia asante kwa sababu direction ipo tena. Pokea utukufu na sifa zote. Baba, pokea.
Baba pokea,
Pokea.
pokea
Oh!
utukufu na sifa zote. Baba pokea, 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 na sifa. Baba, Baba, pokea utukufu wote, na sifa zote. Oh.
Sema asante Bwana. Jiandae, napenda kuimba. Prayer point. Sema asante Bwana. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Zimetufunika hapa. Sema asante Bwana. Ninakushukuru kwa sababu mwezi wa 6 ardhi itaenda kutambua, mbingu itaenda kushuhudia ya kwamba si kazi ya mwanadamu, si kazi ya mwanadamu, si kazi ya mwanadamu, bali ni kazi yako, bali ni kazi yako. Asante kwa sababu kila nizungukaye ataelewa, hata mwili wangu utaelewa. Si kazi yangu, ni kazi yako. Asante Mungu uliye hai Kwa sababu katika shukrani liko ongezeko, liko ongezeko, liko ongezeko, liko ongezeko. Na mimi leo napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele na milele, kwa sababu ya ongezeko. Ninapenda kuimba fadhili zako, ninapenda kuimba fadhili zako, ninapenda kuimba fadhili zako.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
Jesus, Jesus, Jesus. Milele yote, milele yote.
El Shaddai, muweza yote, wewe
El Shaddai anatupa ongezeko. Muweza yote, muweza yote, muweza yote. Yeye ni mwema. Hapo hapo.
napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele.
Jesus,
El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba zinazodumu milele.
zinazodumu milele yote.
El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Juni Kataya Shandarabasa Posataya
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele.
Shatarabos. Napenda kuimba Posataya zinazodumu
El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema.
milele yote. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai.
Watu tenda yaliyo mema wakitarajia malipo mema, huwapendelea walio,
Yaliyo mema wakitazamia wale walio wao, lakini wewe Baba,
lakini wewe Baba si kama wao.
mwezi wa sita,
Watu tenda yaliyo mema wakitarajia malipo mema, huwapendelea walio,
mwezi wa sita, you'll see that you are my God. Oh,
lakini wewe Baba si kama wao.
oh,
Napenda kuimba
Narabasata, Bosa, Shabosa,
zinazodumu milele.
milele yote,
El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
muweza yote, ufananishi
Napenda kuimba
zinazodumu
zinazodumu milele yote.
milele yote.
El Shaddai,
Shandarabosa,
muweza yote.
Bosataya, Bosanaramando, Shatarabasata, Korobosataya,
Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi unavyonipenda,
Shandaramasanda. Jinsi unavyonipenda na kuniongeza. Mwambie jinsi unavyonipenda na kuniongeza, jinsi unavyonipenda na kuniongeza.
wajishughulisha sana na mambo yangu.
Oh, Alfa, Oposataya, Oposataya, Kitaya korobosata kitiabo.
Kwa kweli wewe Baba Ni wa ajabu. Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi unavyonipenda, upeo wajishughulisha
Nimefurahishwa na pendo lako, umeniongeza hapo, umenizidisha, umenizidisha. Kitiabo, kitiabo sataya.
na mambo yangu.
Unajishughulisha na vya kwangu.
Kwa kweli wewe ni wa ajabu, napenda kuimba
Kuimba fadhili zako sina
zinazodumu milele.
milele yote.
Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishi.
Elishadai, wow!
Oh, napenda kuimba fadhili, oh, milele. Elishadai, muweza, oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Mpe sadaka ya makofi. Clap your hand before the Lord. Piga tu makofi. Piga tu makofi, piga tu makofi. Ni ibada yetu ya sifa leo. Piga posataya. Hallelujah. Hallelujah. Harabosata. Kitoro bobobobosa. Kitia bosataya. Kia bosa. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Mungu aliye hai. Ni sehemu yetu ya sifa kwake. Ni sehemu yetu ya sifa. Mpe sadaka ya makofi. Katarabasataya. Kiribosa. Kiribosa.
Yesu na Mungu aliye hai na Roho Bwana shangwe. Amen. Chukua sadaka yako ya shukrani. Sema, nimekukimbilia wewe ujuaye thamani ya uumbaji ya mimi kuwa hivi nilivyo leo. Wewe uliobeba mwaka wangu huu wa kuzaa na kuongezeka. Katika malango ya mwezi wa sita sijaleta haja zangu, bali nimeleta haja ya shukrani mbele ya uso wako. Na hii ni sadaka yangu ya shukrani, ni ibada yangu kwako. Ninaufungamanisha moyo wangu na shukrani. Hii ni ibada kwangu. Pokea sadaka hii na uitakabali. Wakati tunaomba kwa kumsifu Mungu, kuna hili neno lilikuja kwenye moyo wangu na naamini kabisa linamuhusu mtu hapa ndani ya mwezi huu wa kwanza. Ninaamini kabisa. Nyosha mikono yako juu. Kuna neno nimelisikia na limenisumbua sana. Nilisikia tu neno hili ya kwamba hawatakusahau. Ili neno najaribu kulihold nashindwa. Najaribu kulihold nashindwa. Na Roho Mtakatifu na Mungu ameniambia nilitamke mara tatu, sijui. Mara ya pili, hawatakusahau. Mara ya pili hawatakusahau. Katika hii mara ya pili Mungu ananiambia CV yako haitasahaulika. CV, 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 CV. Na ananiambia watakufanyia compensation. Watakufanyia compensation, proper compensation ya muda wote ambao ulipaswa uwe available, ulipaswa kuwa present kwenye hiyo location, kwenye hiyo location. They will do more, they will do more, they will do more. Hawajakusahau, hawajakusahau, hawajakusahau. Unaenda kupata hiyo simu, hiyo simu, hiyo simu. Alo, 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 wewe ndio fulani. Alo, what I'm saying right now ndio it is happening. What I'm saying right now ndio what is happening. Alo, alo, alo. Nimeshika simu yangu ikiwa ni ishara. Kuna watu wanasubiria phone call. Kuna watu wanasubiria phone call. Kuna watu wanasubiria phone call. Hautamaliza mwezi wa kwanza bila kupata hiyo phone call, bila kupata hiyo phone call, bila kupata hiyo simu. Namba yako iwe variable. Namba yako iwe variable, iwe variable, iwe variable. Mara ya tatu, nyosha mkono wako juu. Hii ya tatu, Mungu ananiambia ni kwa habari ya ndoa na wenye shida ya uzao. Hii ni package inayofuatana. Hii ni package inayofuatana. Marriage na uzao. Uzao, uzao, uzao. Your waiting hours is over. Muda wa kusubiria kuwa na ujauzito is over. Muda wa kukaa bila kuwa na mtoto, it is over.
Mwezi wa tatu haujasaulika, mwezi hujasaulika, haujasaulika kwenye mwezi wa kwanza. Katika wiki hii ya tatu tunabasataya, haujasaulika, haujasaulika. Nyosha mkono wako juu. Haujasaulika, haujasaulika. Kuna mtu katika wiki hii ambayo tunamaliza ya kwanza ya maombi. Whenever you sit down alone, kinachokuja kwako ni foreign currency, hela za kigeni. Na hii si ndoto yako, ni ndoto ambayo iko kwenye DNA ya kwenu. Hii ni ndoto ya nasaba. Nisikilize wafanya biashara, Mungu ataachilia direct deal kwenu, malipo yake ya foreign currency, hela za kigeni zitakufuata, hela za kigeni zitakufuata, hela za kigeni zitakufuata. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. Akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected. Be protected. Be covered. Na kuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.